Habari za asubuhi. Umekucha salama eh? Basi kama ratiba yetu ya asubuhi inavyoonyesha, tutaanza kwenye screen house kwenda kuangalia vipando vyetu vinaendelea vipi. Baada ya hapa tutaelekea shambani kwenda kufanyaje, kuendelea na zoezi letu kama tuliofanya jana. Sawa jamani? BBT
Kilimo biashara. Asante Mama Samia, vijana tuko tayari, kazi iendelee.
Hapa namwagilia mbegu ambazo tayari tumeshaziweka humu. Hii ni aina ya kazinga nyanya chungu. Tunatarajia kutoka baada ya muda wa siku 5 mpaka 6. Trei moja inatoa miche 72 na sisi tuna jumla ya trei 83.
Matone madogo madogo yanasaidia kutokuchimba mmea, kwa sababu ukimwaga kwa kawaida ile mbegu iko juu juu, kwa hiyo itasababisha ile mbegu kutokuota au kutoatoa ule udongo ambao unasababisha mbegu yote na mbegu huweza kuoza. Haya ni moja kati ya mafunzo ambayo tumechukua hapa hapa katika chuo chetu hichi cha Bihawana.
Mimi mdada niliyosimama hapa, mimi mdada mwenye mahitaji maalum, yani sioni, lakini nimepata fursa hii kuja kujifunza njia ya kilimo, na nashukuru serikali pamoja na Mama Samia kunipa kibali cha kunichagua kuja na mimi kujifunza kilimo. Naamini kwamba kilimo hiki kitanisaidia hapo baadaye mimi na familia yangu, na tarajio langu nataka niwe mabilionea na mimi nisaidie watu wengine kupitia njia hii ya kilimo cha biashara. Asante.
Leo tupo siku ya pili ya zoezi letu la kuendelea kusambaza mbolea katika mitaro yetu, lakini huku nia na madhumuni ni kuhakikisha udongo wetu unakuwa na mbolea ya kutosha, na kwa kuwa udongo wetu huu una mchanga mwingi sana, kwa hiyo hii mbolea ya ng'ombe ama samadi inasaidia kushikanisha kati ya udongo na mbolea. Na faida moja yapo ni kwamba hii mbolea inasaidia kuhifadhi maji kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo zoezi ambalo kila mmoja wetu hapa kama unavyoweza kuona, wanafunzi wote wa kituo hiki cha Bihawana wamesambaa kuweza kuhakikisha tunafikia lile lengo la Mheshimiwa Rais kuhakikisha tunakwenda kuilisha dunia. Sasa tunakwenda kuilisha dunia kwa vitendo. Na kama unavyojua BBT vijana wote 812 wamesambaa katika vituo 13 nchini, kikiwemo hiki kituo mama, kituo cha Bihawana, kituo cha mafunzo ya kilimo. Na kama unavyoona ndio shughuli zinavyoendelea hivyo. Tupo na wenzetu hapa na tunashukuru sana namna walimu wetu wanavyoweza kutufundisha hapa. Wakufunzi wameiva vya kutosha, na naamini kila kijana unavyoweza kumuona ana hari na nguvu kabisa ya kusema hili jambo la mama ni jambo letu. Kwa hiyo kila mmoja kwa hiari yake anaamua kuonyesha juhudi na maarifa katika kuhakikisha bidhaa zitakazokuja kuwekwa hapa zitatoka bidhaa zenye ubora kabisa.
Lakini hapa tulipo tupo katika shamba ambalo lina matuta, na shughuli ambayo inaendelea hapa ni kuchanganya mchanga pamoja na samadi. Ni kwa nini tunachanganya mchanga pamoja na samadi? Ni kwa sababu ili mazao yetu yaweze kustawi vizuri yanahitaji virutubisho. Kwa hiyo hii mbolea ambayo ni mbolea ya samadi ina virutubisho ambavyo ni muhimu kwa ajili ya mahitaji ya mmea katika kukua. Kwa hiyo hapa pia tumefundishwa ni kwa nini mbolea ya samadi ni bora kuliko mbolea ya viwandani. Ili tuweze kulima kilimo ambacho ni bora, tuna uwezo wa kuchagua mbolea kwamba tutumie mbolea ya asili ama mbolea ya viwandani. Vyote hivyo tumefundishwa. Kwa hiyo kama mkulima utakuwa na maamuzi ya kuchagua mbolea ya kutumia ili uweze kupata mazao yenye tija. Sisi kama vijana tunamshukuru sana mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa sababu yani ametuheshimisha sana sisi vijana, na tunamwahidi hatutakuwa miongoni mwa vijana wa ovyo. Tutakwenda kutekeleza malengo yote yaliyowekwa na serikali yetu ya awamu ya sita chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Pia pamoja na Wizara ya Kilimo ikiongozwa na kaka yetu mpendwa kipenzi Hussein Bashe.
Hilo ndio somo kubwa sana kwenye mfumo wa ufungaji wa drip system, lakini kuna kingine cha kuongezea. Wakati unafanya installation ya drip system, hakikisha haya matundu yako yote yanakaa juu. Sababu kubwa ni nini? Sababu kubwa ni kwamba maji yetu licha ya kwamba kutakuwa na filter kule, lakini mwisho wa siku yana zile small particles ambazo zinaweza wakati wa kumaliza kumwagilia mpira ukiwa umekaa umetulia, kuna vile viche
Kilimo biashara. Asante Mama Samia, vijana tuko saiti, kazi inaendelea.